Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na katika vitu ambavyo vimewashangaza na kuacha midomo wazi wadau wengi wa michezo ni kitendo cha Edward Charles Manyama. Edward Charles Manyama ameondoka Namungo FC na kujiunga Ruvu Shooting. Alianza Reliant Lusajo dirisha kubwa la usajili, timu ikiwa imefuzu kucheza shirikisho, akiwa mchezaji wa kutumainiwa sana, akaondoka na kujiunga KMC ambako hata hivyo mambo hayakwenda sawa. Mwisho sasa amerejea Namungo katika dirisha dogo. Wakati taarifa ziliposambaa Manyama kuwa yupo huru na hajasaini mkataba mpya na Namungo FC, wengi tuliamini ni kwa vile yupo timu ya taifa huko Cameroon anakoshiriki michuano ya CHAN mwaka 2021. Wengi tunajua kiwango chake, tuliamini anajiuza kutokana na juhudi zake uwanjani. Lakini ghafla Charles Boniface Mkwasa amemvuta Ruvu Shooting. Kuondoka kwa nyota kama Edward Manyama Namungo FC kunazua maswali ambayo hayana majibu sahihi. Je, kuna kutokuelewana au maslahi madogo au kuna changamoto za kiuongozi? Maana si sahihi kumwachia mchezaji tegemezi kwenye kikosi wakati anahitajika sana, wakati huu klabu ikiwa inashiriki michuano ya kimataifa tena katika hatua muhimu kabisa. Yote kwa yote, wachezaji wanatazama penye malisho bora, kwani kabla ya dirisha la usajili kufungwa kulikuwa na tetesi zilizomhusisha na mapacha wa Kariakoo. Kwa usajili uliofanywa na Ruvu Shooting kipindi hiki cha dirisha dogo, ni wazi wanalenga mambo makubwa sana msimu huu. Chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa, Ruvu Shooting raundi ya kwanza imefanya vizuri na sasa tutegemee kuwa itafanya vizuri zaidi kwa kuleta ushindani mkubwa zaidi badala ya kuziachia Simba, Yanga, Azam na Namungo FC. Ruvu Shooting ambayo ina mastaa wazalendo tupu wenye viwango vizuri kabisa hadi sasa imeongeza wachezaji watano ambao ni Adam Stanley Kiondo kutoka Dar es Salaam Young Africans, Haruna Hamisi Fadhili akiwa ni mchezaji huru, Haji Mwenyi Mngwali kutoka KMKM ya Zanzibar, Edward Charles Manyama kutoka Namungo FC na James Msuva kutoka KMC FC. Kwa jinsi Ruvu Shooting inavyocheza msimu huu, ina uwezo mkubwa kabisa wa kumaliza katika nafasi nne za juu kabisa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.